Je, ni areas gani ambazo watalii wakija nchini Kenya wanataka kwenda sana? Je, wanakuja KICC ama wanakwenda hotelini ama wanakwenda kwa ofisi ya katibu?
Mbuga za wanyama zinauza, inachangia asilimia kubwa sana, na ningependa kuongezea kwamba hivi leo rais anaelekea kule Tsavo kutoa fence ambayo ilikuwa inazuia rhinos kukuwa na mahala pakubwa pa kuweza kuishi.
Mm-hmm. Kubwa. Naam. Mm-hmm. Ndio.
So inaitwa kwa Kenya itakuwa Tsavo itakuwa mbuga ya kwanza duniani kuwa na the largest rhino sanctuary in the world.
Mm-hmm.
So mbuga ndio inachangia asilimia kubwa, na serikali inaendelea kuimarisha mbuga za wanyama katika ile harakati za ku improve product.
Ndio.
Ya pili ni pwani.
Mm-hmm.
Tuko na ile tunaita the longest beach line kwa Afrika mzima, kilomita 500, na inabobea, inapendeza sana na watu wengi hupenda. Na tukiendelea hapo mbele tutafanya kazi tukishirikiana na wawekezaji tuwe na hoteli maarufu kule pwani, ili tuweze kuendelea kuvutia watalii.
Ndio.
Ya tatu ni mikutano, na kama unavyojua hii wiki tukisherekea wiki ya Jamhuri tuko na theme ya MICE, na ulituambia ni makongamano na mikutano.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo mikutano na makongamano inachangia pakubwa utalii na wale tu ambao wanakuja kujivinjari, leisure travelers, na pia wanaotembelea ndugu, jamii na marafiki. Kuna watu wageni ambao wako na majamii humu nchini na wanaishi kule nje, so wana safiri wakija kutembelea ndugu jamaa na marafiki.